Bomba wapi hiyo?
Fresh, niko maeneo fulani hivi Mbagala za Kombiku.
Kuna watu wanazungumza kuwa sasa hivi umeacha mziki bwana.
Hapana, mziki bado naufanya vizuri sana kwa sababu hata leo hii natoka kufanya video na Star, so ni kitu kikubwa sana ambacho sasa hivi nimekiamua kukifanya kwenye game la tasnia ya music, na itakuja kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho Tanzania mzima watajua kwamba Say Lee Process design fulani hivi kama amerudi kwa fujo sana, kwa sababu nimeona kama mdogo wangu Rajabu Harmonize anafanya kitu ambacho kiko tofauti, basi mimi nimeamua kufanya zaidi yake kama vile watu wanavyotambua.
Unaweza ukawa umewashtua watu wengi sana kusikia kwamba sasa hivi umetoka kufanya video. Je, kuna ngoma mpya ambayo sasa hivi unaiandaa tayari na video yake?
Ya Say Lee Process sasa hivi nimefanya ngoma mpya ambayo ni ngoma mpya nimeamua kuirudia zamani kidogo, lakini nimeamua kuileta kwenye mahali ya sasa hivi kutokana na soko la muziki unavyohitaji sasa hivi. So ni ngoma ambayo nilifanya na DJ hivi, ngoma la kutoka jina la Ngoja Ngoja, ila video kubwa sana ambayo amefanya Star. So ni video ambayo anatakiwa uangalie, ambayo iko tofauti na video zote za TZ ambazo umezoea kuziona katika maisha yako.
Umesema kwamba ni ngoma ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu sana. Ina muda gani sasa hivi mpaka kufikia mwaka huu 2021?
Ya ukizungumzia ile ngoma mpaka sasa hivi na miaka kama 12 hivi, kwa sababu ngoma ilifanyiwa Sky Revolution, inazungumzia ndani ya Morogoro, mji kasoro bahari, kwa ndugu yangu Afande Sele, ndio bwana. Ila ni ngoma fulani hivi ni kubwa sasa hivi, imekuwa iko tofauti kidogo kwa sababu video imekuja kwa mahadhi ya kisasa zaidi. Pia nyimbo imeamua kurudiwa tena na producer yule yule ambaye alifanya mara ya kwanza, tumzungumzia Oros Chata, Oros mtoto kutoka pande za Songea, ila sasa hivi makazi yake makubwa sana ya Morogoro pale Magorofani. So ni kitu kikubwa sana ambacho nimekiamua kufanya sasa hivi ni kuhakikisha sasa hivi nimerudi kwenye game, nimekaa kwenye ramani yangu, kwa sababu kipindi mimi nafanya muziki hata Rajabu Harmonize hafanyi muziki. Ndio mimi ndo Simba wa Kusini.
Okay.
Kwa hiyo Simba wa Kusini nimeamua kurudi mimi kama mimi na kufanya kitu kikubwa sana. Niko na furaha, naamua kufanya vitu ambavyo viko tofauti sana kuhakikisha wote, kwa sababu ni watoto wa Kusini. Ukizungumzia Kusini kuna watoto ambao wanafanya vizuri zaidi, lazima umzungumzie Winde, umzungumzie Refresh kwa kugonga video ambayo sasa hivi anakaa katika production yake inaitwa White Star. So sasa hivi tumeamua kurudi, na tumeamua kurudi kwa sababu kujua watoto wa Kusini tunahitaji nini.
Okay.
Tukajua watoto wa Kusini shida yetu kubwa sana ni kufanya video ambazo zitatutambulisha vizuri zaidi TZ na nje ya TZ pia, ndio Afrika Mashariki na Kati pia wanahitaji kukiona kitu kiko tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi Say Lee sio yule Say Lee ambayo walimfahamu watu na 2000 ambazo zilizopita nyuma, sio.
Yeah, okay.
Tunamzungumzia Say Lee mpya, Say Lee ambaye amezaliwa upya, Say Lee ambaye anafanya kitu kikubwa zaidi, sio. Say Lee sasa hivi ujio wake uko tofauti na watu wanavyomjua. Kwa hiyo wakae tayari kupokea video ambayo inakwenda kwa jina la Ngoja Ngoja ambayo amefanya Refresh. Pia ni video kutoka kwa White Star. Ni White Star hajawahi kukosea katika video zake, katika video ambazo amezifanya zaidi ya 25 ni basi zitaendelea kutrend vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hivi bwana, tukizungumzia Say Lee, Say Lee wa moto, wa moto sana, yuko tofauti na wasanii wote ambao wanaowajua wewe Tanzania mzima.
Okay, labda sasa hivi Say Lee kuna management ambayo inasimamia kazi zake.
Ya Say Lee hana management, ila na marafiki ambao wanaojua mziki vizuri na kupush ngoma za mziki kuweza kufikia pale, kwa sababu ninapokuambia White Star pia ananisimamia pia kunipa harufu kutoka moja kwenda nyingine na kupambania kuangalia kusini. Kama nilivyokuambia mwanzo, anahitaji kuhakikisha wasanii wa kusini wanafanya vizuri, na katika wasanii hao ambao aliwachagua yeye kuwasimamia mziki wao kwa harufu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wanamzungumzia Say Lee Process pamoja na Dat J, na Dat J sasa hivi amebadilisha jina anajiita Dat J Zebda.
Kwa mwaka huu 2021, baada ya kutoka kwa ngoma yako ya Ngoja Ngoja, unataka kutuambia kwamba mwaka huu 2021 mpaka kufika mwezi wa 12, kama Mwenyezi Mungu akinijalia pumzi, utakuwa ni mwaka wa mapambano zaidi wa ngoma baada ya ngoma, ama utakuwa umekaa vipi?
Na imani kabisa kama Mwenyezi Mungu wangu ananisikia na sasa hivi hayuko tayari kunitengenezea riziki, na nazungumzia mkate wa kila siku, basi nina imani kabisa Say Lee atakuwa yuko tofauti zaidi na anahakikisha kufanya kitu kikubwa zaidi ndani ya kusini na nje ya kusini pia, kwa sababu Say Lee nina imani ataachia ngoma tofauti tofauti ambazo kila mmoja atakuwa na feel track ambazo kutoka kwa Say Lee Process ndani ya 95.0 Fazila Radio na nje ya 95.0 Fazila Radio.
Jijini Dar es Salaam kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava pamoja na hip hop.
Yep.
Tunategemea sasa kwa mwaka huu labda kuna msanii gani baada ya kutoka kwa ngoma yako na Ngoja Ngoja, labda kuna ngoma ipi ambayo unaweza ukafanya collaboration na msanii ambaye anaonekana yuko mkubwa zaidi na ana jina kubwa hapo mjini?
Sasa hivi kwa Say Lee Process Wategemea kumsikiliza kutoka katika ngoma ya SINGELI, kwa sababu nahakikisha kufanya mziki wa SINGELI kwa sababu ni mziki wa Kiafrika, ingawa sasa hivi kwa nimetoka kidogo kuwa na mziki wa lafudhi ya Kikenya, na maana lafudhi ambazo zilikuwepo.
Ehe.
Ngoma ya Ngoja Ngoja ni ngoma fulani ambayo inakata mahadhi ya Kikenya, ila nikishatoka katika ngoma ya sasa hivi ambayo itakuja itakuwa ni ngoma ambayo kutoka Uprise Music kutoka kwa baba zangu Dupe.
Eh. Okay. Okay.
Yep.
Unaweza kuambia nini sasa kwa baadhi ya mashabiki zako walioko kusini Masasi ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Naheshimu sana Kusini, naheshimu sana Masasi Tanzania, naheshimu Tanzania mzima pia, naheshimu Lindi, Mtwara na naheshimu wananchi wake wote kwa sababu wanahakikisha sheria wanamfikisha kileleni kama inavyokuwa Masasi Local Festival.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Mimi niheshimu sana maamuzi yako brother, One Love pia ni kubali sana 95 na uongozi mzima ambao waendelee kunipa support za kutosha pia na kuhakikisha Celio Process mzee wa Batani anafanya vizuri kwenye ngoma ya Ngoja Ngoja, video yake waendelee kuisupport pia. Kwenye cheki waingie katika mtandao wangu wa kijamii waandike Celio Process, FB watanipata, na ukizama YouTube waandike Celio Process pia watanipata na kupakua ngoma zangu za kijanja zaidi.